Moja ya stori ambayo watu walikuwa wakizungumza haswa ni baada tu ya Diamond Platnumz kutoa moja ya nyimbo kali ambayo leo ilikuwa ni Komasava Remix. Alikuwa pamoja na Jason Derulo humo ndani. Jason Derulo ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wamefanya vyema sana kwenye remix hiyo na kuifanya nyimbo ya Komasava kwenda viral, kwenda mbali zaidi. Sasa stori kwa siku ya jana ni Jason Derulo yeye kuperform wimbo wa Komasava kwenye ziara yake ya No King nchini Ujerumani. Aliendelea kutangaza wimbo huo kwenye majukwaa makubwa ya ziara yake ambayo itaendelea hadi Novemba mwaka huu ikihusisha mataifa mbalimbali duniani. Hii inaonyesha ni jinsi gani nyimbo ya Komasava kwa sasa inakwenda kuwa ni miongoni mwa nyimbo bora, ni miongoni mwa nyimbo ambazo zina perform kwenye majukwaa makubwa na pia inapelekea mafanikio makubwa kwa msanii Diamond Platnumz ambaye yeye ndiye alihusika kwa kiasi kikubwa kuandaa huu wimbo na kuitambulisha vyema nchi kupitia nyimbo ya Komasava. Nikwambie tu kwamba kwa takribani sasa hivi ni wiki kama tatu zimekwisha kupita tangu video yake iachiwe pale YouTube, na kilichotokea ni kwamba hiyo ngoma tayari imekwisha kupata viewers takriban milioni 11 huku watu wakiendelea kuitazama kwa wingi. Na mafanikio mengine ni ngoma hii kuperformiwa kwenye ziara ile ya No King ambayo Jackson anaendelea nayo kwenye nchi mbalimbali huko duniani, akiendelea kuipeperusha vyema nyimbo hiyo na kuhakikisha kwamba nyimbo inazidi kwenda viral. Tuambie comment yako kwenye wimbo huu, wewe upande wako umeionaje? Usiache kusubscribe.